Jinsi wewe upendavyo.
Sisi wote.
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Asante Yesu. Lord, we worship you. Lord, we give you the glory. Honor you, Jehovah, we lift you high, Father. The Bible says you rebuke the ones you love. We thank you because of your blessings, my Father. Your word is alive unto our lives. Even this time, my Father, your word will transform our lives in the mighty name of Jesus. Your word will heal us again. Your word will change us again. Your word will prosper us, help us in the mighty name of Jesus. Lord, we honor you, we adore you. We are going for like it, oh Lord. Bless us once more. Touch us once more. And uplift us once more. I pray, Father, for your servant. I pray for him again. I anoint him before you, Jehovah. And I pray not you King of glory. Use him, Jehovah. Father, bless us. Revive us in the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen. As we are standing like that,
Tukawa tumesimama hivyo,
I'd like us to read the Word of God
nipenda tusome neno la Mungu
from the book of First Chronicles,
na kitabu cha Mambo ya Nyakati cha kwanza, Mambo ya Nyakati
chapter 28
sura ya 28
and verse 20.
mstari wa 20.
And David said to Solomon his son,
Na Daudi akamwambia mwanawe Sulemani,
"Be strong
uwe na nguvu
and of good courage,
na uwe na ujasiri
and do it.
na ufanye,
Fear not,
usiogope
nor be dismayed,
ama uvunjike moyo,
for the Lord God,
kwa sababu Mungu,
even my God,
Mungu wangu
will be with thee.
atakuwa nawe,
He will not fail thee,
hata kuangusha
nor forsake thee, until thou hast finished all the work for the service of the house of the Lord."
wala kukuacha, hadi utakaomaliza kazi yote katika nyumba ya Mungu.
May God bless His word.
Na Mungu abariki neno lake.
Praise and worship, thank you for the good songs that you have sung for us.
Wale wa kikundi cha kuabudu, asanteni sana kwa nyimbo nzuri za kuabudu na kusifu.
You can now rest and I will call you later on.
Mnaweza pumzika na nitawaita baadaye.
We can get seated.
Tunaweza keti chini.
And normally I like preaching. Normally I like preaching to people in their language
Ni kwa kawaida wanapenda kuhubiria watu katika lugha yao,
because I speak well in Kiswahili.
kwa sababu naongea vizuri katika lugha ya Kiswahili.
I like communicating in Swahili
Ninapenda kuwasiliana katika lugha ya Kiswahili
so that my listeners can listen to me.
na kwa sababu wale wanaonisikiliza wanisikize vyema.
But recently I came to realize
Lakini juzi nimekuja kugundua
that God is lifting us to another level.
kwamba Mungu anatuinua hadi kiwango kingine,
And whenever God lifts you to another level,
na kila mara Mungu anapokuinua katika kiwango kingine,
again you need to do as per the level that God is lifting you to.
inafaa kutenda kulingana na kiwango ambacho Mungu anakupeleka.
I've been interacting with people,
Ningekuwa nikichangamana na watu
and whenever you tell them that you are a pastor,
na kila unapowaambia kwamba wewe ni mchungaji,
they want to listen to what you are preaching
wanataka kusikiliza kile ambacho unahubiri
so that they can give you opportunity to preach in their churches.
Ili wakupe nafasi kuhubiri katika makanisa yao.
So when I'm telling them, can you look on my YouTube channel?
Na ninapowaambia kwamba waangalie katika mtandao wangu wa YouTube,
All my preachings are in Swahili
mahubiri yangu yote yako katika lugha ya Kiswahili
and they don't understand what I'm telling them.
na hawaelewi ninazungumza nini.
So I decided that from now onwards,
Na nimeamua kwamba kuanzia sasa kuendelea
I will try to preach in English
nitajaribu kuhubiri katika Kiingereza
in order for people to listen to me
ili watu wanisikilize
and open more opportunities for me.
na kufungua nafasi mingi kwa ajili yangu.
I'm very much grateful for this opportunity.
Ningefurahi sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo ni njema Mungu ameleta.
I know that you are supposed to celebrate your anniversary, I think 2 weeks ago.
Najua kwamba mlitaka kusherehekea anniversary hii wiki 2 zilizopita.
But because I was not to be around,
Kwa sababu sikuweko kwa karibu,
it made Pastor to postpone it. Thank you for postponing it.
ilimbidi mchungaji airishe. Asante sana mchungaji kwa ile kuairisha,
And it's a honor for me.
na ni heshima kwangu.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
Now,
Sasa
as I was praying and thinking about this anniversary,
wakati nilipokuwa nikiomba na kufikiria kuhusu hii sherehe,
I talked with the pastor and I told him what God had blessed in my heart.
nilizungumza na mchungaji nikamwambia kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani mwangu, moyoni mwangu.
And for those who have seen the soft copy of the brochure,
Wale ambao wameona ile nini kopi ya mtandao, tangazo la katika mtandao,
I told him that God is telling me that he has good things for us.
Nilimwambia kwamba Mungu anasema ako na mazuri kwa ajili yetu.
Based on the book of Jeremiah chapter 29,
Kulingana na kitabu cha Yeremia 29
that says that I know the things that I'm thinking towards you.
ambayo inasema kwamba nina mawazo mazuri kwa ajili yenu,
They are good things and not bad.
ni mambo mazuri na sio mabaya,
That I may give you an expected end.
ambayo niwapatie mwanzo usiojulikana.
So we need to understand that God has good things for us.
Mwisho. Tunajua tujue kwamba Mungu ana mambo mazuri kwa ajili yetu.
And as I continued,
Na nilipoendelea
it seems as if God changed my message
na ni kama Mungu alibadilisha ujumbe wangu,
to what I want to share with you.
kile ambacho nataka kushiriki nanyi sasa.
God had given David, or David had a desire of building a house for God.
Daudi alikuwa na shauku ya kumjengea Mungu nyumba,
But God could not allow him to build the church.
lakini Mungu hangemruhusu kumjengea yeye nyumba ya kanisa,
He was told that because your hands have shed a lot of blood,
kwa sababu mikono yako imemwaga damu nyingi,
I will not allow you to build a temple for me.
sitakuruhusu unijengee hekalu.
But because of that desire,
Kwa sababu ya ile mwanzo kutaka ile
your son will build the temple for me.
mwanao atanijengea nyumba hekalu.
So God told David that his son was to build the temple.
Mungu akaambia Daudi kwamba mwanae atamjengea hekalu,
And David prepared everything.
na Daudi akatayarisha kila kitu.
So David is giving his son an advice
So Daudi anamshauri mwanawe,
that I believe this advice also can be applicable to you and me.
najua kwamba ushauri huu pia uweza kuwa wa msaada kwako na kwangu.
Now, first of all, David is telling his son
Mwanzo kabisa Daudi anaambia mwanawe
that you need to be strong and of good courage.
kwamba uwe na nguvu na ujasiri.
Now, he's telling that you need to be strong.
Anaambia kwamba lazima uwe na nguvu na uwe na ujasiri.
You need to be courageous. Now, we have some things, unless you are strong, you cannot do them.
Mambo mengine ikiwa haujipatii nguvu hutayaweza.
We have some things, unless you are courageous, you cannot do them.
Kuna mambo mengine ambayo ikiwa huna ujasiri hutayaweza.
And therefore, he's advising that you need to be strong and you need to be courageous.
Na kwa hivyo anamwambia mwanawe kwamba lazima uwe na nguvu na mjasiri.
Then he's telling that you will make it.
Kwamba utaweza.
I want us to know that God will enable us to make it.
Mungu anajua, tunafaa tujue kwamba Mungu atatuwezesha kuweza.
This church, you have so many things that you want to do.
Kanisa hili na mambo mengi ambayo nataka napaswa kufanya.
And at times when you think of what you want to do,
Na wakati mwingine unapofikiria mambo ambayo unafaa kufanya,
and you see that you don't have that ability to do it,
na unaona kwamba labda huna huo uwezo wa kuyafanya,
it's easy for you to give up.
ni rahisi sana wewe kukata tamaa.
But God is telling you that you need to continue.
Lakini Mungu anakuambia kwamba unafaa kuendelea.
You need to be courageous because you will make it.
Na unafaa kuwa na ujasiri na nguvu kwa sababu utaweza.
Amen. Among the things that I was praying with Pastor,
Kati ya mambo ambayo nilikuwa naomba na mchungaji,
as we have been praying for completion of this church,
unapoombea kwa ajili ya kumaliza kanisa hili,
somebody came and approached him
mtu alikuja na akaanza kumwongelesha. Mtu alienda kwake
and told him that I want to move from Nairobi
akamwambia kwamba nataka kuondoka Nairobi
and I want you to buy this plot.
na nataka ununue hii plot.
So when he sees the amount of money that this man wants,
Na alipoangalia hii kaona pesa ambacho huyu jamaa alitaka,
you can be discouraged that I don't have the money.
unaweza kuvunjika moyo kwa sababu unaona huna hizo pesa.
But God says that you need to be courageous because you'll do it.
Na Mungu anasema kwamba lazima uwe na ujasiri kwa sababu utaweza.
Pastor, I want you to be courageous because you'll do it.
Mchungaji, nataka uwe na ujasiri kwa sababu utaweza.
Don't be discouraged that you don't have the money that you need.
Usivunjike moyo kwamba huna pesa ambazo unahitaji.
But you need to know that God will do it on your behalf.
Kwa sababu lakini unajua unafaa kuja kwamba Mungu atatenda kwa niaba yako.
Amen. We should not be discouraged.
Hatufai kuvunjika moyo.
We need to know that God will enable us to do them.
Tunajua kwamba Mungu atatuwezesha kufanya mambo hayo.
Now,
Sasa
when I was seeing the advice that this man was given,
napoangalia ushauri huu ambao huyu jamaa alikuwa anapewa,
he was God when he was still young,
aliitwa akiwa bado mdogo.
but now he had a lot of things that he was supposed to do.
Sasa alikuwa na mambo mengi ambayo ilikuwa inamdai kufanya.
I want us to see some of those things that he was supposed to do.
Nataka tuone baadhi ya mambo ambayo alikuwa anatakiwa kufanya.
As a human being, he could not do it.
Kama mwanadamu hangeweza kuyafanya.
Remember, first of all, he was God when he was still young.
Kumbuka mwanzo kwamba aliitwa akiwa angali mdogo.
So when you are a young person and you need to do what older people are supposed to do,
Ikiwa wewe ni mchanga na unatarajiwa kufanya mambo mengi ambayo una mambo mengi ambayo unafaa kufanya,
you will be discouraged because you cannot have what it takes to do them.
usivunjike moyo kwa sababu huna kile ambacho unahitaji kufanya.
First of all,
Kwanza
I want us to see the things that this man was supposed to do.
nataka tuone mambo ambayo huyu jamaa alikuwa ayafanye.
Solomon had challenges that he was supposed to face.
Solomoni alikuwa na changamoto ambazo zilikuwa zinamkabili.
Some of them was about the logistics.
Baadhi ya ilikuwa ni zile logistics
And then the resources
na rasilimali,
and even spiritual challenges.
hata zile changamoto za kiroho alikuwa nazo.
And logistic,
Na zile logistics,
Solomon was supposed to command 10, 30,000 men.
Solomoni alikuwa anaamurisha watu 10,000.
He needed to command 30,000 people
Alikuwa anaamrisha watu 30,000 wafanye hiyo kazi.
to do that work. Last night I was just imagining
Usiku uliopita nilikuwa najaribu kufikiria
Solomon is supposed to lead 30,000 people
Sulemani anafaa kuongoza watu 30,000
compared to the people that I am leading.
kulinganisha na watu ambao mimi naongoza.
In Candlelight Ministries,
Na huduma ya Candlelight
I have about 50 pastors that I'm leading.
ninaongoza karibu wachungaji 50.
And I want to tell you, it's not an easy task.
Nataka nikuambie kwamba sio jambo rahisi
Leading 50 people,
kuongoza watu 50.
it has not been easy for me.
Haijakuwa jambo rahisi kwangu.
What about leading 30,000 people?
Je, kuongoza watu 30,000 itakuwa ni aje?
So those are the people that he was supposed to lead.
Na hao ni watu ambao alikuwa aongoze.
Yesterday I was with one of my pastors here,
Jana nilikuwa nina mmoja wa wachungaji wangu hapa,
and he told me I'll be in that church tomorrow very early in the morning.
akaniambia kwamba nitakuwa katika kanisani humo asubuhi sana mapema.
So when I came over, I wanted to see if he has come.
Na nilipokuja niliangalia kama amekufika.
He was supposed to be here very early in the morning.
Ilikuwa awe hapa asubuhi na mapema.
He told me, "Bishop, you'll find me there."
Aliniambia, "Askofu, utanipata pale."
I've not seen him.
Sijamuona.
What about if there are 30,000 people
Na je, kama ni watu 30,000
and they tell you, "I'll be there tomorrow
na wakuambia kwamba nitakuwa hapo kesho
because we need to construct the temple"?
kwa sababu inafaa tujenge ile kanisa,
And Solomon goes there.
Na Solomon anaenda pale,
Those 30,000 people that said will be there
na hao 30,000 waliosema watakuwa pale Hawako.
are not there. Now you can be discouraged
Unaweza kuvunja shushwa moyo
that those 30,000 people will not be there on time
na hao watu 30,000 hawatakuwa pale kwa muda unaofaa,
and you need to lead them.
na unastahili uongoze.
So when it's being told that you need to be courageous,
Anapoambiwa kwamba anafaa kuwa na ujasiri,
those are some of the challenges that he was supposed to face.
Hayo ni baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinamkabili.
Organizing 30,000 people
Kupanga watu 30,000
is not easy.
sio jambo rahisi.
The other thing,
Jambo lingine,
he was supposed to have 80,000 stone cutters.
alikuwa awe na watu wa kuchonga mawe 80,000.
Now, those people who are supposed to cut the stones,
Wale watu ambao walikuwa wakate wachonge mawe.
remember the work that he was supposed to do,
Kumbuka ile kazi alikuwa anafaa kufanya,
constructing the house, nothing was supposed to be done on the ground.
Hakuna kitu ambacho kilikuwa kifanyike chini.
They were supposed to have done the stones.
Walikuwa wao wamechonga mawe.
So when they are there, the fundis are just supposed to fix them.
Wale wafundi walikuwa tu kazi yao ni kuweka tu yale mawe.
It was not an easy task.
Halikuwa jambo rahisi.
Having these people to cut those stones in those sizes,
Kuwa na hao watu wachonge hayo mawe kulingana na ile size,
that when they reach on the ground, they will just fix the stones where they are supposed to be fixed.
Kwamba wakifika pale waweke tu ile mawe, waweke tu hayo mawe mahali kwa suppose ilikuwa yawekwe.
It was not supposed to be an easy task.
Halikuwa jambo rahisi.
And then he was supposed to have 70,000 carriers.
Na walikuwa na awe watu na watu 70,000 wale wa kubeba mawe.
Now I want you to see, we have 30,000 there.
Nataka uone, tuko na 30,000 pale, tuko na 80,000 pale, na tuko na 70,000 pale.
We have 80,000 there. And we have 70,000 there. And you need to coordinate all these people
Na unafaa uangalie hawa watu wote
as a young man.
kama mtu mchanga.
You need to coordinate all these people.
Unafaa uangalie hawa watu wote.
It was not an easy task.
Halikuwa jambo rahisi.
I've been just wondering about now my leadership.
Nimekuwa nikishangaa kuhusu uongozi wangu.
I have the overseers of our churches
Niko na wale waandamizi, wachungaji waandamizi wa kanisa yetu
that they are supposed to help me to coordinate some things in the church.
wanafaa wanisaidie kuangalia mambo kadhaa kanisani.
So whenever you tell somebody we are going to have a mission,
Unapoambia mtu kwamba tutakuwa na misheni,
they tell you, "Bishop, I'll be there.
watakuambia kwamba askofu, nitakuwa pale,
Bishop, I'm coordinating, the people will come."
na kwamba askofu napanga watu watakuja.
And when it reaches the material day, they switch off their phones.
Na ikifika siku ile wanazima simu zao.
You need to coordinate those people.
Na inafaa upange hawa watu.
You can easily be discouraged.
Unaweza kushushwa moyo
And you can easily give up.
na unaweza kukata tamaa.
I don't want to continue with this work.
Sitaki kuendelea na kazi hii.
So when Solomon is being told that you need to be courageous,
Wakati Sulemani anaambiwa kwamba lazima awe na ujasiri,
those are some of the things that I want us to know
hayo ni mambo, baadhi ya mambo nataka tujue
that Solomon was supposed to face them.
kwamba Sulemani alikuwa akumbane nayo,
Coordinating all these people to do the work that God wanted them to do.
kuunganisha hawa watu wote ili wafanye kazi ambayo Mungu alitaka wafanye.
When we see the book of First Chronicles chapter 22
Tunapoangalia kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura 22 mstari wa 5,
and verse 5, it's telling us about the goal that these people were supposed to have.
unawaambia ile lengo la ambalo hao watu walikuwa wawe nalo,
The goal that Solomon was supposed to have.
lengo ambalo Sulemani alikuwa awe nalo.
That he was supposed to build exceedingly magnificent temple.
Alikuwa ajenge hekalu ambalo lilikuwa ni nzuri sana kupita kiasi.
Verse 5, the Bible says that, and David said,
Sura ya 5 inasema kwamba na Daudi akasema,
Solomon my son is young and tender,
Solomoni mwanangu ni mchanga,
and the house that is to be built for the Lord must be exceedingly magnificent,
na nyumba ambayo mwanangu anafaa kujenga ni nafaa nzuri kuwa nzuri kupita kiasi,
of fame and of glory throughout all countries.
iwe na sifa na utukufu wa nyakati zote.
I will therefore now make preparation for it.
Kwa hivyo nitafanya maandalizi kwa ajili yako.
So David prepared abundantly before his death.
Kwa hivyo Daudi alipanga vizuri kabla ya kifo chake.
Then he wanted his son to build a magnificent temple.
Alitaka mwanae ajenge nyumba nzuri.
That the temple that will be known all over the world.
Kwa hiyo hekalu ambalo itajulikana duniani, ulimwenguni kote.
Now I want us to know that what God is calling us to do
Nataka nijue kwamba lile ambalo Mungu anatuita tufanye
is something that should be known all over.
ni kitu ambacho inafaa kijulikane wakati kote.
So we should always be prepared.
Kwa hivyo lazima tuwe tayari nyakati zote.
We should be courageous,
Lazima tuwe wajasiri
regardless of all the challenges that you are going to face.
licha ya changamoto zote ambazo tunakumbana nazo.
Those are the challenges that Solomon also faced.
Hizo ndizo changamoto ambazo Sulemani alikutana nazo.
The other challenge was about people management.
Changamoto nyingine ilikuwa usimamizi wa watu.
Now, when you are leading people,
Unapoongoza watu,
you want these people to perform.
unataka hao watu wafanye kazi nzuri na kazi inayotakikana.
And remember, he was still a young person.
Nakumbuka alikuwa angali mchanga.
He was not somebody who was experienced.
Hakuwa mtu aliyekuwa na experience.
And now he needs to coordinate these people to do the work.
Hasa ilikuwa aangalia hao watu wafanye hiyo kazi.
It was not an easy task.
Halikuwa jambo rahisi.
I want us to understand that some of the things that God has called us to do,
Nataka tujue kwamba baadhi ya mambo ambayo Mungu amekutia tufanye
they are not easy things.
sio mambo rahisi.
So for him to coordinate all these people,
Kwa hivyo wewe kupanga na kuangalia hawa watu wote,
he needed to have courage.
ilikuwa awe na ujasiri.
At times when you are coordinating people,
Wakati mwingine unapokuwa unaangalia watu, unasimamia watu,
we reach a place that now you need to make a decision.
unafika wakati ambao unafaa ufanye maamuzi.
Some of these decisions will be under pressure.
Baadhi ya haya maamuzi itakuwa yale ya kuwa na pressure mingi,
And you need to make right decision.
na unafaa ufanye maamuzi yaliyo bora.
That's why David is telling his son,
Ndio kwa sababu Daudi anaambia mwanawe,
even when you make those decisions,
hata kama unafanya hayo maamuzi,
don't be discouraged.
usivunjike moyo.
No, you need to continue because God is going to help you.
Unafaa kuendelea kwa sababu Mungu atakusaidia.
Amen.
Decision making was not an easy thing for him.
Kufanya maamuzi halikuwa jambo rahisi pia.
The other thing,
Jambo lingine,
when you are managing people,
unaposimamia watu,
at times you will reach a place that we have conflict within.
utakuta kwamba kuna wakati ambao kuna mizozo baadhi wakati huo,
And he needed to make those conflicts as he makes his decisions.
na ilikuwa pia atatue hiyo mizozo wakati akiendelea kufanya maamuzi.
So they were not easy things that he was supposed to do.
Na kwa hivyo hayakuwa mambo rahisi ambayo alikuwa afanye.
All things that God has called us to do,
Mambo yote ambayo Mungu ametuita tufanye,
we need to know that they are not easy things.
tunajua tufai kujua kwamba sio mambo rahisi.
Every Christian should know that we have a purpose.
Kila Mkristo ajue kwamba tuna kusudi
And God has called you for a purpose.
na Mungu amekuita na kusudi.
This is what the Bible says in the book of John,
Hivyo ndio vile Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15.
chapter 15. Then Jesus tells the disciples, "You did not choose me,
Yesu anaambia wanafunzi, sikuwachagua, sio mkunichagua mimi.
but I chose you and appointed you
Mimi niliwachagua na kuwapa kazi,
that you should go and bear fruit,
na mwende na mkazae matunda,
and that your fruit should remain."
na matunda yenu yabaki.
Now Jesus is telling us
Yesu anatuambia
that we are not the ones who chose him,
kwamba sio sisi tulimchagua,
but it's the one who chose us.
lakini ni yeye alituchagua
And he ordained us so that we can go and make fruits.
na alituweka mafuta ili tuende tukazae matunda.
Each one of us, God has called us for a purpose.
Kila mmoja wetu Mungu ametuita na kusudi.
So whenever we are going, wherever we are going, we need to know that God has chosen us.
Kila tunapoenda na wakati wote tunapoenda tujue kwamba Mungu ametuita, amechagua.
Amen. This is what the Bible says,
Hivi ndivyo Biblia inasema.
that God chose the weak things
Mungu alichagua mambo dhaifu, vitu dhaifu,
so that he can ashame the strong ones.
ili aweze kuaibisha vile vilivyo na nguvu.
Solomon was a weak person.
Solomoni alikuwa mtu dhaifu.
You might be also a weak person.
Unaweza kuwa labda wewe ni mdhaifu,
But you need to know that God has chosen you.
lakini unafaa kujua kwamba Mungu amekuchagua.
And because God has chosen you, you need to be strong and courageous.
Na kwa sababu Mungu amekuchagua, lazima uwe na nguvu na mjasiri.
Even when you are weak.
Hata ikiwa wewe ni mdhaifu.
I was wondering, why does God choose weak things?
Nilikuwa nashangaa kwa nini Mungu anachagua vyombo vidhaifu.
There is a reason why God chooses weak things.
Kuna sababu ni kwa nini Mungu anachagua vyombo vidhaifu.
Number one, God works in our weakness.
Kwanza, Mungu anafanya kazi kwa udhaifu wetu.
At times you can feel that you are helpless.
Wakati mwingine unasikia kwamba wewe huna nguvu, yaani huna uwezo wowote.
But I want you to know that God works in your weakness.
Lakini nataka kujua kwamba Mungu anafanya kazi katika udhaifu wako.
So that you cannot depend on your own power,
Kwa sababu ndio wewe usitegemee nguvu zako
but you can depend on Him.
na utegemee Mungu.
You know, Solomon depended on God.
Sulemani alimtegemea Mungu.
As young as he was,
Jinsi alivyokuwa mchanga, alimtegemea Mungu.
he depended on God. Because God works in our weakness.
Kwa sababu Mungu anatenda kazi katika udhaifu wetu.
In the book of 2 Corinthians chapter 12,
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12, Biblia inasema
the Bible says that my power is made perfect in weakness.
nguvu zangu zinakamilishwa katika udhaifu.
No, God is telling Paul
Mungu anamwambia Mtume Paulo
in his weakness to know that his power, God's power,
katika udhaifu wake kuelewa kwamba nguvu za Mungu
will be made perfect in his weakness.
zitakamilishwa katika udhaifu wake.
Even you, you need to know that God's power will be made perfect in your weakness.
Hata wewe unafaa kujua kwamba hata kwako katika udhaifu wako Mungu, nguvu za Mungu zinaweza kufanya ukamilishwe katika udhaifu wako.
And therefore you need to be strong.
Kwa hivyo lazima uwe
You need to be courageous because God's power will be manifested in your weakness.
Na uwe na ujasiri, kwa sababu nguvu za Mungu zitaonekana katika udhaifu wako.
I want us to understand that it's not too late for us
Nataka tuelewe kwamba hatujachelewa sana
to do what God wants us to do.
kufanya ile nguvu Mungu anataka tukufanye.
God called people
Mungu aliita watu
in different ages.
katika wakati nyakati tofauti.
When God called Moses,
Wakati Mungu aliita Musa,
Moses was 80 years old.
Musa alikuwa na miaka 80,
And God gives him this work to do.
na Mungu akampa hii kazi ya kufanya.
I want you to go and liberate my people.
Nataka uende ukafungue watu wangu.
Now, this is an old man that God is sending to go and liberate his people.
Huyu ni mtu mzee ambaye Mungu anatuma kwenda kufungua watu wake.
Now, it was not an easy task for Moses.
Halikuwa jambo rahisi kwa Musa.
When we see some of the people that Moses was supposed to lead,
Tukiona baadhi ya watu ambao Musa alikuwa aongoze,
some of them were against him.
wengine walikuwa kinyume chake,
But he needed to lead them anyway.
lakini alikuwa lazima waongoze.
So that's what I want you to know, that God will always work with you.
Lakini nataka ujue kwamba Mungu wakati wote atafanya kazi na wewe
And it's not late for you.
na haujachelewa.
Amen. Moses faced a lot of challenges leading the children of Israel.
Musa alikutana na changamoto mingi akiongoza wana wa Israeli,
Even his family members.
hata wanafamilia wake.
Then it reaches a time that now the sister and the brother starts to complain.
Ikafika wakati ndugu yake, dada yake wakaanza kulalamika.
Do you mean that God only talks to Moses?
Unafikiri kwa nini Musa na Mungu anaongea tu na Musa peke yake?
And they are wondering how comes that God talks to Moses?
Na unashangaa ni kwa nini Musa na Mungu anaongea na Musa,
And they are seeing Moses as a sinner.
na wanaona Musa kama mtenda dhambi,
Because Moses had not married an Israelite.
kwa sababu Musa hakuwa ameoa Mwisraeli.
Why can God talk to a sinner?
Kwa nini Mungu aongee na mtenda dhambi?
That's how people will see you.
Ndio hivyo ndio vile watu watakuona.
That how comes that God is using you
Kwa nini Mungu anakutumia
with all the challenges you have?
licha ya changamoto zote ulizo nazo?
God has chosen you.
Mungu amekuchagua
Regardless of those challenges that you have.
licha ya changamoto ambazo zinakukumba.
God knew that you have those challenges.
Mungu alijua kama uko na hizo changamoto
And He chose you in those challenges that you have.
na akakuchagua na hizo changamoto zote.
Amen. Those who are even opposing him,
Hata wale walikuwa wanampinga
they say that we know how to speak before people.
wakasema tunajua jinsi ya kuongea mbele za Mungu,
We can command people.
tunaweza amrisha watu,
Let Moses remain.
wachana na Musa,
And God comes to defend him.
na Mungu akaja kumtetea.
I want you to know that God will always come to defend you.
Nataka ujue kwamba kila wakati zote Mungu atakutetea.
So you need to be courageous because God will defend you.
Lazima uwe na ujasiri, kwa sababu Mungu atakutetea.
And when people like Korah came over,
Na watu kama kina Kora walipotokea,
and God says that now I want us to know whom did I choose
sasa nataka sema, akasema nataka sasa nijue ni nani nilichagua
between you and me, or between you and Moses.
kati ya yako na mimi, na kati ya wewe na Musa.
Amen. It's God who has chosen you.
Ni Mungu amekuchagua.
And because God has chosen you, with all the challenges that you have in your life,
Na kwa sababu Mungu amekuchagua, na hizo changamoto zote ulizonazo katika maisha,
God says that you need to be courageous.
Mungu anasema kwamba lazima uwe na ujasiri.
Amen. We have this other man who was called, but he was again very old.
Kuna huyu jamaa mwingine ambaye aliitwa na pia alikuwa na amezeeka kiasi.
Sarah and Abraham were 90 and 100 years respectively
Sara na alikuwa na miaka 80 na Abrahamu alikuwa na miaka 90
when they first became parents.
wakati walipokuwa wazazi kwanza.
Then when you see that God has all these things in your life,
Ukiona kwamba Mungu ameleta hizi vitu zote katika maisha yako
and you start to wonder, how will it happen?
na unaanza kushangaa itafanyikaje?
You With all the testimonies that I've heard from these pastors,
Na hizi shuhuda zote ambazo nimesikia kutoka kwa wachungaji hawa
it makes my heart happy.
inafanya moyo wangu kuwa na furaha.
Know that God has a plan for you.
Mungu ana mipango kwa ajili yako.
It's not what those people are thinking,
Haijalishi ni wakina, ile wale wanafikiria,
but it's what God is planning for you.
na ni ile tu Mungu anafikiria kwa ajili yako.
And because that is what God is planning for you,
Na ni kwa sababu hiyo ndio Mungu anapanga kwa ajili yako,
you need to move courageously
lazima uongoze na ukiwa na ujasiri,
because God will make it.
kwa sababu Mungu atatuwezesha.
Amen. This is what Isaiah tells us.
Hivi ni vile Isaya anasema.
When you read in the book of Isaiah 49,
Ukisoma Isaya 49
from verses 1 to 3,
mstari wa kwanza hadi 3,
listen, O coastlands, to me, and take heed, you people from afar.
sikiza, Sikiza nyinyi watu wa pwani na msikize kutoka mbali.
The Lord has called me from the womb,
Mungu ameniita kutoka tumboni,
from the matrix of my mother.
kutoka tumboni mwa mama yangu
He has made mention of my name,
ametaja jina langu,
and he has made my mouth like a sharp sword.
amefanya mdomo wangu kuwa kama upanga mkali,
In the shadow of his hand, he has hidden me
na katika kivuli chake amenificha,
and made me a polished shaft.
na amenifanya chombo kilichofanywa vizuri,
In his quiver he has hidden me.
na katika uvuli wake amenificha.
And he said to me, "You are my servant,
Na akaniambia, wewe ni mtumishi wangu,
O Israel, in whom I will be glorified."
O Israeli, katika ndani yake nitatoa utukufu.
Now, this is what God is telling Isaiah.
Hivi ni vile Mungu anamwambia Isaya.
Or this is what Isaiah is telling people.
Na hii ama hivi ndio vile Isaya anaambia watu.
That you need to know that I have called you.
Unafaa ujue kwamba mimi nimekuita.
He said the same also to Jeremiah, that when you were still in your mother's womb,
Na akaambia Yeremia pia kwamba ulipokuwa katika tumbo la mamako
I called you and consecrated you.
nilikuita na nikakutia wakfu.
So when somebody sees where you are or how you are,
Mtu anapokuona mahali uko ama vile ulivyo,
one thing that they don't understand is how God sees you.
kile kitu ambacho hawaelewi ni vile jinsi Mungu anavyokuona.
Then Isaiah says that when I was still in my mother's womb,
Wakati Isaya anasema kwamba nilipokuwa ningali katika tumbo la mama yangu,
God says that he chose me.
Mungu anasema kwamba alinichagua,
And he says that he will be glorified with me.
akasema kwamba nitatukuzwa na mimi.
That's what I want you to understand.
Hiyo nataka uelewe hivyo
That God chose you
kwamba Mungu amekuchagua
when you were still in your mother's womb.
wakati ulikuwa ungali katika tumbo la mama yako.
And God want to be glorified in you
Mungu anataka atukuzwe ndani yako
because he has chosen you as his weapon.
kwa sababu amekuchagua kama silaha yake,
Amen. Because you have been called, chosen by God, consecrated by God, set aside by God,
kwa sababu umeitwa na ukatiwa wakfu na Mungu na ukatengwa na Mungu.
we need to be courageous.
Lazima tuwe na ujasiri.
All these people that God called,
Hawa watu wote ambao Mungu aliwaita,
the responsibilities that God had given them
majukumu ambayo Mungu aliwapatia
were not easy responsibilities.
hayakuwa majukumu rahisi,
With all the challenges that were before them,
na changamoto zote zilizokuwa mbele yao
they were supposed to be courageous
walikuwa ni wawe na ujasiri
so that God can be glorified in them.
ili Mungu atukuzwe ndani yao.
They need to be courageous so that God will be glorified In your life,
Lazima uwe na ujasiri ndio Mungu atukuzwe katika maisha yako,
so that God will be glorified in what you are doing.
ili Mungu atukuzwe katika jambo lote unalofanya,
Because it's Him who has chosen you.
kwa sababu ni yeye ambaye amekuchagua.
It's Him who wants you to do what you are doing.
Ndiye kwa sababu yeye ndiye anataka ufanye kile unachofanya.
I want to encourage you that God wants you to complete this work.
Nataka ujue kwamba nataka nikutie moyo kwamba Mungu anataka umalize hii kazi
That God wants you to complete this church.
Mungu anataka umalize ujenzi wa kanisa hili.
And even when you see that you don't have money,
Hata unapoona kwamba huna fedha,
just be courageous and God will do it.
ewe tena ujasiri na Mungu atatenda.
Most of the things that God has called me to do,
Mambo mengi ambayo Mungu ameniita kufanya
they have never been easy things.
hajakuwa mambo rahisi.
Whenever I see the abilities that I have,
Wakati naona uwezo nilio nao,
I don't see that I have what it takes to have.
sioni kama nikiwa na uwezo wa kufanya ile mambo Mungu anataka nifanye,
But with the courage that God gives me,
lakini na ule ujasiri ambao Mungu ananipatia,
God has always been doing it.
Mungu amekuwa akifanya nyakati zote.
Amen. I remember when we were at Matopeni some years back,
Nakumbuka tukiwa Matopeni miaka iliyopita,
and God gave us a burden that we need to build a church.
na Mungu akatupatia mzigo wa kujenga kanisa.
And we didn't have money to build the church.
Tukafanya jenga kanisa.
We didn't have money.
Hatukuwa na pesa ya kufanya kujenga kanisa.
But God had told us that He needed us to build His church.
Lakini Mungu alisema kwamba alitaka tujenge hilo kanisa.
There is one thing that I have always treasured in my life.
Kuna jambo ambalo nimejivunia katika maisha yangu,
And this thing has always opened opportunities for me.
na jambo hili limefungua nafasi nyingi katika maisha yangu, ni maombi.
It's prayer. I've always treasured prayer.
Kwa wakati mingi nimefurahia maombi.
Always whenever I start my year,
Nyakati zote ninapoanza mwaka,
I usually start my year with prayer and fasting.
huwa ninaanza mwaka na kwa maombi na kufunga.
So when we were praying and fasting for 40 days,
Wakati tulipokuwa tunaomba na kufunga kwa siku 40,
I had a friend of mine.
nilikuwa na rafiki yangu,
And this friend of mine,
na huyu rafiki yangu
when I shared the needs that we were praying for,
niliposhiriki naye yale mahitaji yetu,
and requested if she had any needs that she needed us to pray for.
na nikamuuliza kama ana mahitaji yote ambayo angependa tuombe naye pia.
So among the needs that we were praying for was we needed to build the church.
Baadhi ya mahitaji kwa tunaombea ni kwamba tulikuwa tunataka tujenge kanisa.
So God used her
Mungu akamtumia,
that now she was organizing a team to bring to Kenya.
na ikiwa anapanga kundi la kuleta Kenya,
And when she was organizing that team,
na alipokuwa anapanga hilo kundi,
we have people who approached her
na tukawa na watu ambao walikuja kwake
and they requested to know,
na wakaomba kujua,
are you sure these people are praying and fasting for 40 days?
wakamuuliza, una hakika kwamba hao watu wanaomba na kufunga kwa siku 40?
Then whenever we say we are fasting for 40 days, we are not fasting every day for 40 days, but it's a chain prayer for 40 days.
Tunaposema kwamba tunafunga na kuomba siku 40, sio kufunga kila siku, lakini ni nini ya mfululizo wa maombi kwa siku 40.
So the first person begins today
Mtu wa kwanza anaanza leo
and hands over to the other person tomorrow.
na anapatia yule mwingine siku inayofuata.
It goes for 1 week.
Inaenda siku wiki moja.
The one who started will pick over the second week.
Na yule alianza ataanza tena wiki ifuatayo.
And eventually you will have fasted for only 7 days.
Na mwisho utakuwa umefunga siku 7 peke yake.
But God works when we pray.
Lakini Mungu anafanya.
God worked when we prayed.
Lakini Mungu alifanya wakati walipoomba.
Those people came.
Hao watu walikuja.
They helped us to build the church.
Wakatusaidia kujenga hilo kanisa.
But we had not done the roofing.
Lakini tulikuwa tujaweka paa.
Then as we were praying,
Na tulipokuwa tunaomba,
God opened another opportunity for us to visit the US.
Mungu akafungua njia nyingine sisi kutembelea nchi ya Marekani.
Whenever you hear people have gone to the embassy and they have been denied visas,
Wakati unaosikia kwamba watu wameenda katika ubalozi wa Marekani na wamenyimwa visa,
it never happened to us.
Haikufanyika kwetu,
Because God was on our side.
kwa sababu Mungu alikuwa pande yetu.
God says that be courageous.
Mungu alisema kwamba uwe na ujasiri.
So when we went over, I preached in a church, it was about 50 people.
Tulipoenda Marekani nilihubiri kwa kanisa ya watu takribani 40,
And they gave us an offering.
wakatupatia sadaka.
In that offering, we needed to complete the church, the roofing,
Katika hiyo sadaka tulikuwa tumalizie paa, kujenga paa,
or we had another need of buying a parcel of land.
na katika tulikuwa na hitaji lingine pia la kununua ploti, shamba la kujenga kanisa.
We didn't have a land, and the church we had not completed.
Hatukuwa na shamba na church, kanisa pia ilikuwa tujamalizia.
And then somebody gives us 350,000.
Mungu anatupatia 350,000.
It was either we buy the land that we have been praying for,
Ilikuwa labda ama tununue shamba ambayo tulikuwa tunaombea,
or we build the church that we have been praying for.
ama mjenge kanisa ambalo lilikuwa tunaombea.
After discussion, we decided with my wife,
Baada ya mazungumzo tukaamua na mke wangu
we build the house of God.
tujenge kanisa ya Mungu.
Don't know when you do the work of God,
Unapofanya kanisa kazi ya Bwana,
the remaining things God will do them for you.
zile kazi zingine zilizobaki Mungu anakufanyia.
Amen.
Amen.
We did the roof of the church.
Tukafanya paa ya kanisa,
And something funny,
na jambo la kushangaza,
even before a month elapsed,
hata kabla ya mwezi kuisha,
we had a friend who was our friend for so many years,
tulikuwa na rafiki ambaye alikuwa rafiki yetu kwa miaka mingi na angali rafiki yetu.
and she's still our friend. She had never helped us,
Hajawahi tusaidia.
and she has never helped us.
Hajawahi tusaidia.
But God gave us some money,
Lakini Mungu akampatia fedha fulani na akatupatia.
and she gave us the money, 1 million shillings.
Akatupatia shilingi milioni 1.
So after we had completed the church,
Baada ya kumaliza kanisa,
God provided money to buy the land.
Mungu akapeana fedha za kununua shamba.
When we were buying that land, we were buying at 250,000 per acre.
Tulikuwa tunanunua hiyo shamba kwa tunanunua kwa shilingi 250,000 kwa ekari moja.
If we could have used the 350,000,
Kama tungetumia zile 350,000,
how many acres would we have bought?
tungepata eka ngapi?
One and a half. But God provided now 5 acres after we have done His work.
Lakini sasa Mungu alipeana eka 5 baada ya siku kumalizia.
What I'm telling you is that what God has called you to do, some of those things cannot make sense, but be courageous and do it.
Nasema kwamba ule Mungu amekufanyia ufanye, fanya, na Mungu atakupatia ujasiri wa kumaliza hayo mengine yote,
And the rest, God will do them.
na ile mengine Mungu atafanya.
When I was talking to Pastor about buying the land,
Nilikuwa nazungumza na mchungaji kuhusu kununua shamba.
I told him, I'm encouraging you, continue with those plans.
Nilimwambia kwamba endelea na hiyo mipango kununua shamba.
Amen. If it's completing this church,
Kumalizia hii kanisa,
I'm also telling you that continue because God will do it through you.
nawaambia kwamba endeleeni kumalizia kwa sababu Mungu ako pande yenu.
Amen. So when we do so, we'll see God working out.
Tunapofanya hiyo utaona Mungu akitenda mambo.
At times when God has called us, as I finish,
Na wakati mwingine Mungu anapotuita, nikimalizia,
we have so many challenges that we face
tuko na changamoto nyingi ambazo tunakumbana nazo
that can hinder us from doing what God has called us to do.
ambazo zinaweza kutuzuia kufanya yale ambayo Mungu ametuita tukafanya.
Among these challenges that the enemy uses,
Baadhi ya hizi changamoto,
number one is fear.
ya kwanza ni uoga.
Always we are afraid of so many things.
Nyakati zote tunaogopa vitu vingi sana.
You are afraid of being embarrassed.
Tuna uoga wa kupata aibu.
What will people say?
Watu watasema nini?
Let them say, but you continue.
Wacha waseme, lakini wewe endelea.
Amen.
Amen.
So don't let fear
Usiruhusu uoga
hinder you from doing what God has called you to do.
ikuzuie kufanya yale ambayo Mungu amekuita kufanya.
Others, we can be afraid of even being rejected.
Tunaweza hata ogopa kukataliwa.
Yes, people will reject you.
Watu watakukataa ndio,
But don't be afraid.
lakini usiogope,
Because you are not singing their song.
kwa sababu hauimbi wimbo wao,
Because you are not going by their way.
kwa sababu hauendi njia yao.
No, they will reject you.
Watakukataa,
But God will never reject you.
lakini Mungu hatakukataa.
So just be courageous that God is with you. God is going to go with you.
Kuwa na ujasiri kwa sababu Mungu ako nawe na atakuwa na wewe pande zote,
And He's going to make you to complete.
na atakuwezesha kumaliza.
Amen. The other thing that hinders us
Jambo lingine linalotuzuia
is what I term as people's opinion.
ile ambalo huwa naliita kwamba ile maoni ya watu.
No, we want to go as per what people say.
Tunataka kuona nyakati zingine na yale ambayo watu wanasema.
No, you will never succeed when you are going with people's opinion.
Hautafaulu unapoenda na maoni ya watu.
You have not been called by people.
Haujaitwa na watu,
You have been called by God.
umeitwa na Mungu.
And therefore, what matters in your life is God's opinion and not people's opinion.
Kwa hivyo linalojalisha zaidi ni maoni ya Mungu na sio maoni ya watu.
Therefore, whatever that God wants you to do, you will do it.
Kwa hivyo lile ambalo Mungu anataka ufanye, endelea kufanya.
Amen. People will say whatever they want to say.
Watu watasema yote ambayo ungetaka kusema,
But God will always stand with you.
lakini Mungu atasema na wewe nyakati zote.
God will make it happen through you.
Mungu ataweza yale yote kufanyika.
Amen. Lastly,
Mwisho,
at times
nyakati zingine
we push things forward.
tunasukuma mambo mbele.
You say, I will do it.
Tunasema nitafanya, nitafanya.
I will do it. You will not do it.
Hautafanya.
This is the time to do.
Huu ndio wakati wa kufanya.
Amen. So don't push forward anything that God is calling you to do.
Kwa hivyo usisukume mbele chochote ambacho Mungu amekuita kufanya.
When God tells you to do something, just do it.
Mungu akikwambia kufanya lolote, fanya.
You tell him, God, I don't have what it takes, but because you have said, I'm doing it, and can you do it?
Mungu unaweza fanya kwamba Mungu siwezi kufanya, sina mambo ya kuweza kufanya, lakini fanya kwa sababu Mungu anakuambia ufanye.
This is what God is encouraging us.
Hivyo ndio vile Mungu anatuambia tufanye.
Don't be afraid.
Kwa hivyo usiogope.
Don't be afraid.
Usiogope.
Because you see all the money that you need
Kwa sababu unaangalia pesa zote ambazo unahitaji na hauna hizo fedha.
and you don't have that amount of money. God will do it.
Mungu atafanya.
Amen. When God called Moses,
Mungu alipomuita Musa,
he asked Moses, what do you have?
akauliza Musa, nini unacho?
And Moses had his walking stick.
Na Musa alikuwa na kijiti chake cha kutembea.
This is what I have.
Akamwambia, hii ndio niko nayo.
Amen. I want you to use what you have.
Nataka utumie kile ulicho nacho.
There is an experience that happens
Kuna mambo ambayo yanafanyika
when we commit our lives to Christ.
tunapoweka maisha yetu kwa Yesu.
We enter into what we call a covenant relationship.
Tunaingia katika yale mahusiano ya agano.
No, we have our covenant relationship with God.
Tuko na mahusiano ya agano na Mungu.
And this covenant,
Na haya agano, hii agano,
you have something that you give,
kuna kitu ambacho unapeana
and there is something that you receive.
na kuna kile kitu ambacho unapokea.
I was reading somewhere
Nilikuwa nasoma mahali
About one of the missionaries that went to the southern part of Africa.
Kuhusu mishonari mmoja ambao walienda, mmoja wa mishonari ambao walienda Afrika Kusini.
He was known as David Livingstone.
Alikuwa anaitwa David Livingstone.
So when David Livingstone was in those countries,
Wakati Livingstone alikuwa katika hizo nchi za Afrika Kusini,
things were not easy. People were fighting.
mambo hayakuwa rahisi kwa sababu kulikuwa na mizozo mingi,
And somebody encouraged him.
na mtu akamtia moyo,
Why can't you make a covenant with the chief of that area?
mbona usifanye agano na chifu msimamizi wa eneo hilo?
So he went to the chief
Na akaenda katika huyo msimamizi wa hiyo,
that he needs to make a covenant with the chief.
nataka afanye agano na huyo chifu wa hiyo area au msimamizi.
And remember, in the covenant, there is something you give and there is something you take.
Na kumbuka katika agano kuna kitu unachopeana na kile unachopokea.
So Livingstone had a goat,
Kwa hivyo Livingstone alikuwa na mbuzi
Mbuzi, yes, that he was using to get milk to drink.
ambaye alikuwa anatumia kupata maziwa ya kunywa.
And then the chief tells him that you'll give me this goat of yours.
Alafu chifu anamwambia nataka hii mbuzi yako.
I give everything I have.
Anasema nipeane kila chote ninacho.
He thought about it.
Akafikiria kuhusu jambo hilo.
But because he wanted that agreement,
Kwa sababu alitaka hiyo agano,
he gave the goat that he had.
alipeana huyo mbuzi.
And then the chief gave him a spear.
Na chifu akampatia mkuki.
So he was wondering, I have given me the milk that I get, and somebody is giving me a spear.
So akawa anashangaa, nimepeana mbuzi ambayo ninategemea na huyu mtu hapa napokea mkuki.
I want you to know that you can be given something that you see as if it's a useless thing, but it's very useful to you.
Nataka ujue kwamba unaweza pewa kitu ambacho utaona labda hakina msaada, lakini kitakuwa cha msaada.
So what happened when people saw him?
So kuliendaje wakati watu walimuona?
They could come wanting to kill him.
Walikuwa nakuja ili wamuue.
But whenever he could lift up his spear,
Na alipokuwa anainua huyo mkuu huo mkuki,
they could see that spear belongs to a chief.
wanaona huo mkuki ni wa chifu.
And they put their spears down,
Na naweka mikuki yao chini.
kneel to him, and bring him food to eat.
Wanapiga magoti mbele yake na wanamletea chakula ale.
There is nothing you will waste when you give to God.
Hakuna kitu ambacho utapoteza unapopeana kwa Mungu.
You might have given the last thing that you had.
Unaweza kuwa umepeana cha mwisho kile ulikuwa nacho,
But I want you to understand that it will be a way of a blessing in your life.
lakini nataka ujue kwamba itakuwa baraka katika maisha yako.
And therefore, God still tells you, don't be afraid.
Kwa hivyo Mungu Bwana anakuambia kwamba usiogope na usivunjike moyo,
Don't be discouraged. Because you will do it.
kwa sababu utafanya. Mungu atafanya.
Can somebody say, I will do it?
Wewe kusema nitafanya.
Amen. If you believe you will do it, stand with me.
Kama unaamini kwamba utafanya, simama na mimi.
Father, I thank you and I worship you once more this moment.
Baba, nakushukuru na kuabudu katika wakati huu.
As Solomon was encouraged
Kwa hivyo kule Solomoni alipotiwa moyo
that he should not be afraid, he should not be dismayed,
kwamba asiogope na kwamba asivunjike moyo
but he should be courageous
na awe na ujasiri,
because he was to build the church.
kwa sababu ilikuwa ajenge hekalu.
Lord, I don't know what you have called us to do,
Mungu, sijui ni kwa nini, ni nini umetuambia tufanye,
but each one of us,
lakini kila mmoja wetu
there is something the Lord you want them to do.
kuna kitu ambacho unataka tufanye.
At times we are discouraged because we don't have what it takes.
Wakati mwingine tunavunjika moyo kwa sababu hatuna uwezo.
But I'm praying the Lord, as we stand in agreement,
Lakini naomba Mungu kwamba tunaposimama katika agano
that Father, you are going to move out
kwamba Baba utaenda kuondoka,
and you are going to enable us to do.
utapatia uwezo wa kufanya.
You have something that God wants you to do in your life.
Kuna kitu ambacho nataka Mungu akufanye katika maisha yako,
And you're wondering that you don't have what it takes To do it.
Na unasema kwamba hauna uwezo wa kufanya jambo hilo.
You are discouraged, but you want to tell God, I want to do it, may you help me.
Umeshusha moyo kwamba huwezi kufanya, lakini unamwambia Mungu kwamba ninaweza kufanya.
Can you lift up your hands so that we can pray together?
Hebu inua mkono wako ili tukaweza kuomba na pamoja na wewe.
Don't be discouraged. You are going to do it.
Usishushe moyo kwa sababu unaenda kufanya.
Father, I thank you for all the hands that have been lifted up.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mikono yote iliyoinuliwa.
Lord, I thank you for what you have given them.
Baba, nashukuru kwa sababu kile ambacho ulichowapatia.
I am praying the Lord, may you help them.
Baba, naomba kwamba Mungu kawasaidie.
That, Father, they are going to do what you have called them to do.
Kwamba Baba utafanya ile ambayo umewaita wakafanya.
Regardless of all the discouragement that they are facing.
Licha ya changamoto zote na kushusha moyo kote unaenda kufanya.
I pray that, Father, may you enable them to do.
Kwamba utawezesha kufanya.
That you will be glorified in their lives.
Kwamba utatukuza maishani mwao.
That you meet everyone's need.
Utakutana na hitaji la kila mmoja.
The Lord, your name will be glorified and be exalted.
Baba, jina lako litatukuzwa na kuinuliwa.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen. Amen. Praise the Lord. I'll be giving something, I don't know, towards Mabati, the Chuma, or something towards that plot.
Nitakuwa napeana kitu, mabati ama chuma kwa ajili ya hiyo.
I'll see you after, but be strong.
Nitakuona baadaye.
God will do it.
Kuwa na nguvu, Mungu atafanya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa, tupige baba yetu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya, tunaweza pata nafasi tuketi. Nataka mahali Sunday school wako wanaweza jipanga na mwalimu wao. Sunday school kuna kitu wanataka kufanya kabla hatujaendelea ama tukiendelea.